Ambavyo unavipitia haujawahi kuomba ombi hili. Ndio maana hata unaweza ukaomba ukawa unagusagusa, sababu haujamgusa shetani, haujamgusa bado sharubu zake. Ila leo tunazigusa sharubu zake katika jina la Yesu. Na tunapoenda kuzigusa lazima achilie. Usingizi wa kichawi. Nataka kusema kwa nini kwa habari ya usingizi. Kwanza, usingizi, mwanzishaji wa usingizi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Halo, wakati unakuwa unanitafutia kitabu cha Mwanzo 2:21 hadi 22. Mungu mwenyewe ndo alianzisha usingizi, akiwa na maana ya tulale na kupumzika, lakini vile vile aweze kutimiza kusudi fulani fulani ndani ya mwanadamu. Usingizi wa kwanza kuuleta duniani alikuwa ni Mungu, na aliuleta usingizi akiwa na kusudi. Na lile kusudi ambalo Mungu alifanya akatupa usingizi leo, shetani amelibatilisha. Shetani hajawahi kuumba na hata kaa haumbi. Shetani kazi yake yeye ni kusema Mungu amesema nini, kazi yake ni kubadilisha. Anapita kwenye mistari ya Mungu akisema iwe, anasema isiwe. Kama Mungu kasema isiwe, anasema iwe. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kitabu cha Mwanzo 2, tuanze na mstari wa 21 hadi 22. Na Mungu anasemaje? Okay. Mwanzo 2 Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Kabla sijaendelea, Bwana Yesu asifiwe. Wako kwenye Bible study, najua tupo ambao tuko Bible study. Simple eh? Tangu tumesoma Mwanzo yote kule, si ndio? Kuna sehemu mliona usingizi kabla ya hapa? Sitaki kuongelea habari za Mungu, usingizi wa Mungu, ila kwa sababu nakufundisha lazima tuanze kuona chimbuko la usingizi ni nini, na kwa nini, nani alikuwa mwanzilishi wa usingizi, na ndani ya usingizi Mungu alifanya nini. Kumbuka kila alichokianzisha Mungu, shetani huwa anageuza. Kwa hiyo Mungu akaumba akasema iwe nini, ikawa, iwe nuru, ikawa. Adamu naye akaumbwa. Lakini cha ajabu hatujaona sehemu ambapo Adamu alipewa nini. Nieleweke, Roho Mtakatifu ausaidie kuelewa katika jina la Yesu. Tangu Mungu anaumba Adamu, kuna sehemu Mungu akasema, Mungu akamkuta Adamu amelala. Mungu akamkuta Adamu, ilipofika usiku, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Baada ya Mungu kumuumba Adamu, Adamu akalala. Nimesema kila palipo na usingizi liko kusudi nyuma, aidha la kipepo au la Mungu. Kwa hiyo tunaanza kwa mara ya kwanza neno usingizi kutajwa kwenye Biblia ni Mwanzo 2 mstari wa 21. Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Nimesema hivi, ndivyo huwa nilivyo, napenda kurudia sana kwa sababu anaweza nikaangalia uso wako nikakuta hapa bado hujanielewa. Chaji ya kuazima OG zimeshaharibika. Kwa unakuta chaji yako inaingiza moto taratibu. Na mimi sitaki kuacha mtu mwenye chaji OG, mwenye ile ambayo imenini, tunataka tuende sawa. Kwani leo si siku ya mapumziko? Kwani nikishuka hapa saa 9 kuna shida gani? Si Bwana Yesu asifiwe? Na uhakika hakuna atakayechoka wala kulala katika jina la Yesu. Kwa sababu usingizi leo haupo. Tutapata na usingizi wa kiroho kutoka kwa Jehova, wa maono, wa ndoto nzuri, wa kupanda baraka ndani yetu, sio laana katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda mpaka tuhakikisha hata wenye zile chaji za kuazima twende nao. Biblia inarudia tena, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Hivyo tu, si ndio ikaisha? Usingizi una kusudi. Sikiliza kilichoendelea. Kilichoendelea nini? Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama yake mahali pale. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Pigie kwanza Yesu makofi katika jina la Yesu. Usingizi wa kwanza. Oh, neno usingizi my dear. Usione unajilalia tu kama kunguru, kama yule kitimoto. Make likilala limeshiba, umekula maharage kande ndio vinacheza tumboni tu. Maharage linaruka huku.
Nini? Dagaa kiruka chini unasikia tumbo linauma. Na vitu vinafanya tu kuungana mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu maharage nini, ndio maana usiku msishibe sana, sawa? Na uta ndoto za ajabu ajabu. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Usingizi ambao Mungu alimpa Adamu ulikuwa na kusudi nyuma yake. Baada ya kuwa Adamu amelala usingizi, Mungu alichokifanya, kuna kitu alikitoa ili alete kitu. Naomba niachie kwanza hapo, afu nitarudi baadaye. Napoongelea usingizi, ninaongelea usingizi kiroho katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho, na vile vile katika ulimwengu huu. Labda hapo ndio utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kufanyia operation hospitali tunapewa nini? Hello? Huwa usingizi ili ulale, kwa sababu nyumbani kwako umeshindwa kulala, si ndio? Unapopigwa ile nusu kaputi, maana yake nini? Kuna kitu kinatolewa au kuna kitu kinaingizwa. Labda hapo utanielewa. Unapoenda hospitali ukapigwa ile nusu kaputi, wakapasua, wakakata, vyovyote inavyokuwa, lazima kuna kitu utaingiziwa ndani ya mwili wako au kuna kitu utatolewa ndani ya mwili wako. Na katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Unavyolala usingizi, kuna kitu Mungu anaweza akakuingizia au akatoa, na kuna kitu ufalme wa giza vile vile unaweza ukaingiziwa ndani ya usingizi au shetani akakuibia ndani ya usingizi. Na ndio maana ukienda hospitali unaweza ukalala ukapigwa nusu kaputi ukiwa una figo. Hello? Ukitoka usingizini una figo hii. Wakati wanatoa ulikuwepo? Uliiona au uliona? Ulihisi maumivu? Ila utakuja kuyaona matokeo ya nini kupitia ukishatoka usingizini. Kifua. Unaona? Tunaanza kuona athari za nini? Kuna kitu kimetolewa ndani ulipokuwa umelala usingizi. Kuna mambo uliokuwa unayafanya. Yawezekana ulikuwa unaweza kufua nguo, si ndio? Lakini kuna kitu kitolewa, kuna mambo hautaweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata katika ulimwengu wa roho, wa kipepo, Mungu amekuumba na kusudi fulani. Ulikuwa wewe ni muombaji mzuri sana, lakini ndani ya usingizi shetani akachomoa. Utanielewa baadaye, hapa ninaenda afu baadaye utarudi kwenye maandiko. Shetani anakuchomolea roho ya usingizi ukiwa umelala. Unashangaa unaamka asubuhi, umezoea kuamka saa 11 kuomba. Ukiamka unaanza na haleluya. Ushangaa kaupele kamoja kanaanzia hapa, kingine kanakuja hapa, unabaki tu. Naeleweka katika jina la Yesu. Usingizi usione spoti spoti. Neno usingizi ni kitu ambacho shetani anakitumia sana, hasa nyakati hizi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ulikuwa unapenda kuomba, si ndio? Unaamka unajikuta kiu ya kuomba haipo. Unajikuta nilikuwa napenda kusoma neno, ukishika dawa ya usingizi, si ndio Biblia? Ukishika Biblia mwanzo unashangaa unaanza kula. Unashangaa, mbona juzi nilikuwa nasoma Biblia, si ndio? Mbona nilikuwa napenda kuomba, imekuwaje? Hizi huwezi kushika jembe. Kwa nini? Kuna kitu kimetolewa. Wangapi wanaanza kunielewa katika jina la Yesu? Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo usingizi wa kwanza wa Adamu ambao alipewa, alitolewa ubavu. Hivi twende turudi nyuma, tuanzie hapo hapo. Hivi kweli li Adamu lilivyokuwa lina zile 6 nani zile, hivi kweli Mungu angemwambia bro, naomba ubavu moja, lingekubali? Bwana Yesu asifiwe. Angekubali? Angesema aha, sababu basi hapa zimelingana, hapa ziko 6, hapa 6, usichomoe, si ndio? Kwa lazima apigwe usingizi. Hivi unafikiri leo mchawi akija akataka kuiba ndoa yako ukiwa macho utamruhusu? Ndio maana anakupiga usingizi. Alafu ndani ya usingizi anaingiza wizi, anakamata ndoa. Unaamka asubuhi hasira. Naeleweka? Mama, unaamka asubuhi unasema mpaka kwenye kisigino. Mmelala, mmekumbatiana, mnapendana malavdave kama yote. Shetani anaichukia ile ndoa yake, nitapitaje? Anaacha kuru, kuru.
Nani ambaye moyo wake amelala leo hajaomba? Mama, baba. Baba fire. Akirudi kwa mama moyo wake alikuwa hajaomba vizuri. Anaweka roho ya nini? Hasira. Kwa hiyo unaamka baba hana kosa. Kama kiazi kilichochemshwa afu kikabanikwa. Si Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea ndani ya usingizi? Shetani kachomoa upendo, ameweka nini? Furaha. Ameweka hasira. Kama ambavyo Mungu wetu yeye alichomoa ubavu alafu akampa nini? Hawa. Lakini shetani hanaga mazuri kwetu. Hawezi kukuwekea jema hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo unashangaa, mbona jana tulipendana? Mbona nilikupikia chakula kizuri? Asubuhi kila mtu ana tano zake. Lakini tatizo nini? Ulipokuwa umelala usingizi, shetani akaweka nini? Roho ya hasira. Wamama, si tunaeleweka tu? Kwani ni uongo? Labda kama tena sijaendelea mbali. Okay, tumeshawadeliver watu wengi sana. Lakini hata hapa juzi kati nilikuwa namfungua dada mmoja, si ndio? Wakati nimeongea naye, yani namwambia mbona umevaa pete? Anaambia mama, pete ya nini? Nikamwambia una pete ya ndoa na uchumba. Akanyosha mikono. Hana nini? Nikamwambia umevalishwa pete, naiona pete kwenye mkono wako. Umeolewa? Hapana. Unachumbiwa? Akaanza kulia. Mbona unalia? Mama, nimeshachumbiwa na wanaume wangapi? 7. 7 wanne. Hakuna hata mmoja ambaye amenioa, wananiacha. Ikifikia kwenye kutoa mali wananiacha. Nikamwambia utaolewaje na wakati una mume? Una pete ya uchumba na una pete ya ndoa. Swali moja nilimuuliza, umewahi kuota unafunga ndoa yakalipuka na kulipuka? Ndio, tupo. Yaani hata hajasema tena yeye yakaja ya sasa yenyewe yaliyofunga ndoa kabisa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alipokuwa amelala, adui akaja akampa pete ya nini? Ya ndoa, akamuoa. Ila yeye akaona ameota. Ndio maana nafundishaga usipuuze ndoto. Ndoto ni tukio ambalo liko katika ulimwengu wa roho, ni kama ambavyo tuko hapa saizi. Kwa hiyo yeye alivyoota anakuwekewa ile pete, nikamuuliza swali, akaambia saizi mama ni mwaka wa 8, nilikuwa sio niko form ngapi? Form 2. Nao yuko chuo kikuu, ni mtu mzima. Ulikemea? Akaniambia niliota tu. Nikamuuliza swali la pili, hujawahi kuota unanyonyesha? Baada ya kuwa imeshavuruga wewe, tukamalizana. Nikampiga swali la pili, akaniambia hata hapa ndipo maziwa yananiuma. Kila baada ya miezi 6 huwa naota nanyonyesha, nikiamka asubuhi sioni mtoto. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Huwa anafanya nini? Hakunaga ndoto bila usingizi. Naongea na watu. Maono, naweza nikakaa mimi nikaona maono hapa, si ndio? Nikaona Mwanza, nikaona popote pale nikaona. Lakini kuna ndoto bila usingizi? Lazima ula. Kwa hiyo unapolala, kwa hiyo wengi wamefunga ndoa ndani ya usingizi. Unasema mbona siolewi? Uolewe mara ngapi? Ni mpaka tuvunje nini? Hiyo ndoa. Ni mpaka tutoe hiyo pete ulioivaa ya mapepo ambayo ulivalishwa ukiwa usingizini. Mtu tu anakuambia nimeota na ufunga ndoa. Sio nimeota. Ulipolala adui akaja, jini maaba akaja akakunyenyua na wewe ukanyenyuka, mkaanza kumachi, akakupeleka mpaka kwao. Hayo yote unaosema umeota, haujaota. Halo? Kinacholala ni mwili, nafsi hailali hata siku moja. Kwa hiyo ukitoka kule utasema, hello, nimeota ndoto. Tena mwingine atasema ngoja nikatoe na sadaka ya shukrani. Namshukuru Mungu, nimeota nimefunga ndoa. Oh, haleluya. Ananena na kwa lugha. Unamthibitishia shetani ushindi katika jina la Yesu. Bila kujua kwamba ulichokiota ni maagano ambayo ulikuwa unayafanya ndani ya usingizi. Chapia Yesu makofi basi nijisikie raha katika jina la Yesu.
Hakuna aliyesalimika, labda usalimike leo. Na ndio maana nikasema kuna usingizi wa kimwili pamoja na usingizi wa kiroho. Unaweza ukalala usingizi wa kimwili, shetani akaja anataka kuweka pando la kansa kwenye mwili wako, lakini anakuta roho yako iko, mnajua active kule kwetu Majita kilugha tunaita active, sijajua huku Arusha mnahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta ile roho yako iko, mnisaidie kidogo lugha ya Kiswahili wanasemaje? Mtumishi, Kiswahili wanasemaje active? Iko haijalala, yani ndio vitu kama hivyo. Unajua maana yake? Mungu asaidie kuelewa. Maana yake unalala ukalala usingizi wa kawaida, lakini umelala ukiwa na maombi ya kutosha, ukiwa na nguvu ya neno ndani yako, ukiwa na upako wa kutosha, yani utakoroma grrr. Pepo akija anakuta roho yako iko. Unajua maana yake nini? Niwapeleke kidogo hapo, ndio maana iko hivi. Ukiwa umelala kwa staili hiyo, usingizi wa kichawi kakulaza sawa, wakati anakuja unashangaa unaota. Hello, sifundishi ndoto, ila ndivyo. Kwani ukiona kitu sasa umeota eti? Yaani picha unayoiona usingizini inaitwa nini? Ndoto. Ni picha tu hiyo umeiona usingizini. Kwa hiyo utaona wanawake wamekuja wamevaa kaniki, si ndio? Nyeusi, wamefunga na vitambaa, wamepaka nini? Naomba nieleweke. Wanakuja wamebeba nini? Nyama. Wanataka wakulishe. Kabla hawajafika wanafanya nini? Toka katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Wangapi wamenielewa? Yaani kabla hawajakusogezea unasikia toka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kabla hawajatimiza azima yao, roho yako iko active. Hawawezi kukuingizia chochote katika jina la Yesu. Ndio maana nataka leo niwaibie hii siri kwamba hata akikupiga lile roho la usingizi, lakini usingizi roho yako ikiwa iko vizuri, hawawezi kukupandia chochote katika jina la Yesu. Na huo ndio mlango ambao Mungu anautumia sasa kuweza kupanda baraka ndani yako katika jina la Yesu. Ndio maana aliyeokoka, mwenye nguvu ya maombi, mwenye nguvu ya neno, maupako yamejaa kama yote, na wewe umu. Maana naongea na wewe, siongee na watumishi wa Mungu. Shetani hawezi kupanda pando lolote. Atajaribu sana kuja, lakini kabla hujala nyama, kama mchungaji nimeota nakula, si ndio umeshakula? Maana yake roho yako haikuwa nini? Active, kilugha kile. Unaweza tukaandika pale pembeni active ili usisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaanza kunielewa? Kwa hiyo katika vitu ambavyo leo nataka tufundishane kwa kupitia Roho Mtakatifu, kupitia habari za usingizi wa kichawi. Huo mwili wako my dear, shetani ameshafanya shamba lake siku nyingi sana. Kuna kila aina ya mbegu ameipanda kwenye mwili wako. Ni hivi, leo tunachomoa katika jina la Yesu. Neno haliwezi kuanguka bure, lazima lizae matokeo katika jina la Yesu. Una mbegu nyingi za kipepo. Hata usiku wa leo kuna mbegu umepandiwa leo. Unashangaa unaniambia mama mchungaji nimeota nakula. Sio umekula, sio nimeota. Kupitia hiyo nyama, haijalishi ni vitu gani vimekaa kwenye mwili wako, lazima vianze kuchomolewa kwa jina la Yesu. Lazima vianze kutoka kwa jina la Yesu. Vikishindwa kutoka kwa njia ya kawaida, unatapika. Mashemasi, andaeni vyombo, kwa sababu lazima leo kila huwezi kuniambia hujawahi kuota unakula. Hakunaga Mungu anaotesha mtu unakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ule usingizini ili iweje? Kama umewahi kuota unakula, maana yake katika unaoyapitia kile chakula ambacho ulikula ni mojawapo ya hilo tatizo ambalo linakutesa mpaka leo. Ndio maana weka mikono, weka na wewe. Ndio maana leo tukasema kuna nini leo nyumbani? Liko jambo leo katika jina la Yesu. Kila ulichokula leo vyoo viko wazi. Ikibidi nenda chooni au utapika, alisha, utatoa jasho, utatoa mate, Kwa njia saba katika jina la Yesu. Haijalishi kwa nyama, lakini leo watatoka kwa njia mbalimbali katika jina la Yesu. Kwa sababu ulipokuwa umelala, shetani kuna vitu aliviingiza. Leo lazima vitolewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni ibada ya vita, na ndio maana kaa mkao wa kivita, na ndio maana usilale, na ndio maana usiolijua ni hili. Shetani akikutafuta akikushindwa, ameachilia mvua umeishinda, amekuletea mgeni umesema mama mkwe, japo wewe ni mzaa chema, lakini kaa nyumbani, ukaja kwenye ibada. Anapigwa moja shetani. Unajua nini? Usingizi. Simple. Nenda kanisani, lakini anakuhakikishia hautaelewa. Ukifika unachukua nafasi, unafanya nini? Ukisikia amina, amina, hujui kinachoendelea. Naeleweka nachokiongea. Shetani anaachilia usingizi hata wapi? Hapa kanisani. Ili tu kwamba kweli umenishinda, nenda kanisani, lakini hautaelewa. Neno inaitwa usingizi. Naomba leo tumshinde shetani katika jina la Yesu. Ametushinda muda mrefu, ametushinda kwa mambo mengi. Leo tunaondoka na ushindi wa kishindo katika jina la Yesu. Kwa hiyo utakapojisikia kutapika usione aibu. Utakapojisikia kupiga miayo, ni ndio leo, ndio leo, ndio leo tu. Neno linapotoka linamtafuta mtu. Biblia inasema sionei haya Injili, maana ni uweza uletao amani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sionei haya Injili, usimuonee haya shetani, kwa sababu ni muda wako leo wa kutoka, ni muda wako leo wa kufunguka, ni muda wako leo wa ukombozi. Kubali Mungu akufanye vile ambavyo anataka. Yawezekana ndio njia ambayo shetani anataka achomoke. Achie biashara yako, achie uchumi wako, achie huduma yako, achie watoto wako, achie kazi yako, achie ndoa yako, achie mchumba wako, achie mashamba yako. Haleluya, katika jina la Yesu. Usingizi wa kichawi lazima leo uangushwe katika jina la Yesu. Naomba niende taratibu. Ndio maana tumemaliza kitabu cha Mwanzo. Naomba nikupeleke kwenye mfano mwingine. Mifano kibiblia iko mingi. Naposema usingizi, nimeanza kwanza na usingizi ambao Mungu anaachilia. Ndani ya usingizi Mungu huwa anasema na watu, uongo kweli? Ndani ya usingizi Mungu huwa anasema na watu. Ndani ya usingizi Mungu huwa anawabariki watu. Ndani ya usingizi Mungu huwa anawakomboa watu. Ndani ya usingizi Mungu huwa anawafunulia watu mambo makubwa na magumu wasiyojua. Umeufanya usingizi kitu cha kawaida, my dear. Shetani alikuwa amekuzidi, lakini leo tumemshinda katika jina la Yesu. Ukifungua kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, Wafalme wa Kwanza 3, Wafalme wa Kwanza 3, tutaanza na mstari wa 5. Na kujua kwamba leo na jana na leo na leo na siku zote, ipo siku utajua habari za usingizi. Umezoea kujilalia tu, na hata unapoona kitu kwenye ndoto unaona ni ndoto tu, lakini hujui kwamba mateso unayoyapitia leo na kuhakikishia yaliingia kupitia usingizi. Hapa navyokuwa nafundisha au kuhubiri, anza kutathmini. Kuna jambo uliwahi kuliota, alafu leo unalipitia. Uliwahiga kuotwa unafukuzwa, ila uliona kama nimeota tu. Uliwahi, yani najua kuna namna, ila umeacha. Lakini bado shetani ana kazi nyingine. Anaweza kaingia kwenye njia ya usingizi na bado akakutoa ufahamu usijue chochote, ila unaona matokeo tu. Sasa leo matokeo yote, sijajua umekuja na shida gani. Ninachojua ni kitu kimoja. Tumesema leo tunamgusa shetani shalubu, hatumpapasi. Tunaenda kuachilia maombi. Kila tatizo, kila tatizo, kila tatizo, kila changamoto limeingia kwenye usingizi, lazima litolewe tu katika jina la Yesu. Ninaposema lazima, namaanisha lazima. Hata Yesu wakati anawaambia siku ya tatu nitafufuka, hawakuelewa. Lililoandikwa Limeandikwa, kusudi la Mungu lazima litimie. Neno la madhabahu likitoka limetoka, aidha unataka au hutaki, lazima lifanye kazi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Habari za Sulemani. Biblia inasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Tunakubaliana kwamba alikuwa amelala, si ndio? Yeye akaona kama anao, ila ukweli ni kwamba Mungu alikuwa amemsimamia pale. Haleluya. Hata leo kuna watu wamesimamiwa na wachawi na kuna watu Mungu amewasimamia, ila kwa sababu tu haujui kuzitofautisha, tutafundishana hapa. Ndio maana haujui, yani unajichukulia hivi hivi. Nafikiri labda hata na kwa sababu ulikuwa hauupi uzito usingizi, si ndio? Wewe unajua usingizi ni fanya nini? Ni kujipumzisha na maisha yanaendelea. Haujui ndani ya usingizi Mungu anasema na wewe katika jina la Yesu. Haujui ndani ya usingizi shetani anaachilia uharibifu. Kuwa makini na usingizi. Usingizi. Narudia. Katika usingizi Mungu akamtokea nani? Sulemani. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Wangapi leo umesema nimeota? Nimeota kama mama mchungaji hivi ana nani? Na Mungu anavaa umbo lolote tu. Ila na shetani naye anavaa umbo lolote. Hapo ndo msiki. Mungu awasaidie katika jina la Yesu. Tutafundisha, tutaelewa tu katika jina la Yesu. Anamwambia Sulemani, omba, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Na umemweka na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kiti pake kama ilivyo leo. Na sasa ee Bwana Mungu wangu, naweka kwanza nukta, si Bwana Yesu asifiwe. Kwani unapokuwa umelala, tunaposema kuota, kwani huwa wote unaongea na huyo mtu? Wasema, nimeota leo bosi bwana, tumegombana na bosi. Unagombanaga kimya? Si mnajibizana? Ila unasema nimeota. Sio kwamba umeota. Ndivyo ilivyo. Ni mipango mikakati kuzimu ambayo shetani ameingiza kupitia ndoto. Umeota leo tarehe 2 mwezi wa 4, tegemea tarehe 30 mwezi wa 4 kazi huna. Kwa sababu ni kweli umegombana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeota leo niko kijijini, nilikuwa naongea bibi yangu alishaga kufa. My dear, mtu akifa huwa afufuke. Hiyo ni mizimu. Shetani kavaa umbo tu. Lakini na maana yake sasa huwezi kuongea na mtu ambaye ameshakufa. Hiyo ni fundisho lingine. Kwa hiyo maana yake lazima utajibu. Kwa hiyo nataka nikupeleke kwa Sulemani, naye akajibizana nani? Lakini yeye anajua yuko usingizi hapo, kumbuka yuko. Kwa hata kama angekuwa na mke wake pale, mke wake akishika anajua hapa yuko nani, my nani? My love, my sweetheart, si ndio? Kumbe mwenzako yuko na sagodi anafanya nini? Ndio maana Biblia inasema mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Unajua ni my husband, mwenzako ashaondoka siku nyingi. Unajua ni mke wangu, mwenzako ashaondoka siku nyingi. Wote mnakoloma mkolomo huu, lakini mwenzako anaongea na Mungu, anaongea na mapepo. Mwenzako anapewa baraka ndani ya usingizi, wewe unapewa laana ndani ya usingizi. Usingizi. Naomba niendelee. Mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Na sasa Bwana Mungu wangu, umenitawaziwa niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Mstari wa 8. Na mtumwa wako yu katikati ya watu ulio wahesabu, uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa? Nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Kwani kuna tofauti na unavyoota wewe ukiwa umelala? Huwa wote kwa kanisani unahubiri, unaota. Najua naongea na watu, si Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata leo ulikuwa unaongea. Hata leo kuna sehemu tu uliota, lakini uliota unaongea, unajibizana, aidha unapiga mtu, aidha vyovyote vile, lakini si umeota? Haikuwa ndoto. Ndivyo ilivyo. Aidha shetani kuna kitu ameshakupenyezea, aidha alikuwa ni Mungu anakupenyezea.
Aidha kuna shetani alitoa kitu au Mungu katoa kitu. Acha ndoto za kunde huko sipo, ndoto za kuwaza huko sipo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama mimi ningeshasema eti amina, eti sijui nikoje. Eti mimi ningeshasema amina, eti siku nyingi bado ananitolea macho. Tuendelee. Endeleeni kupokea wanaopokea. Naposema amina maana yake nimepokea kwa jina la Yesu. Hivyo tu. Yaani ninakupeleka kwenye maisha halisia kabisa. Si haya ni maisha ya kawaida. Sulemani aliota, kwani wao wote huwa hauongei? Mnamalizana. Ngoja uone kilichotokea ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa ngapi? Wa 12. Bali umejitakia akili za kujua. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Ndani ya usingizi Mungu alimalizana na Suleimani. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu nisaidie watu waelewe. Suleimani alikuwa amelala jalala? Si alikuwa usingizini? Ndani ya usingizi akapata nini? Na kwa sababu hiki ni kipengele utaona. Sulemani aliamka, alilala akiwa hana nini? Hekima. Anatoka usingizini, anavaa shati, anapiga mswaki, mwenzako ana nini? Ameipata wapi? Usingizini. Mungu ameingiza hekima akiwa ndani ya usingizi. Ndani ya usingizi unaingiziwa nini wewe? Ndani ya usingizi nini kinaingia ndani ya mwili wako? Hujanielewa. Tuendelee. Mungu asaidie mdogo mdogo. Mstari wa 12. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hivyo hivyo 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa. Kale kafungu kanasemaje? Mungu anatupaga yale tuliomba, hata yale ambayo hatukuya. Kumbe ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaomba hekima, moyo wa adili. Mungu anasema kwa hili nitakupa hata ambayo kufanya nini? Mungu alimpa mali nyingi, soma, pamoja na ufahari. Ndani wakati hapo Sulemani anaota, moyo mwili umelala, halo, usingizi, lakini nafsi yake, moyo wake alilala akiwa amemwelekea Mungu. Alilala akiwa ni mtu wa maombi. Alilala akiwa anampenda Mungu. Onyesha mambo makubwa, magumu na usiyoyajua. Kamanda akalala. Akasema, Baba umesema nikikuita utaniitikia, utanionyesha makubwa na magumu nisiyoyajua. Kamanda akalala. Akasema, najizungushia damu ya Yesu, nazungusha moto wa Yesu, ninakamata kila maeneo yote. Ndoto mbaya, usingizi wa kipepo hautanipata. Kamanda akalala akiwa ameachilia moyo wake, nafsi yake ikiwa inamshangilia Jehova. Yesu haikuwa kazi ngumu Mungu kuanza kufika na kuongea naye, kwa sababu moyo wake ulikuwa uko connected na Mungu aliye hai. Unalala ukiwa umeomba, unalala tu. Na siku wapendwa, ukishakula wali na maharage ndio kwisha kazi. Unaanza kulalia wapi? Si atuba fulani hapo, leta maji yako kwenye fridge, tikisa mguu pale, mpone leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ni kitu kidogo. Somo la leo ulichukulia kwa uzito sana my dear, kwa sababu usingizi hata leo utalala. Hukwepi usingizi. Hello. Somo la leo usilichukulie simple simple, kwa sababu hata leo lazima utafanya nini? Kuna muda utalala tu. Je, utakapoenda kulala nini kitaingia mwilini kwako? Mungu atakusemesha au shetani? Kuna majibu leo hapa tunaenda kuombea watu. Inawezekana Akasema, mwanangu, pale kanisani ulishandalize, ukasema I receive. Sasa nimekuja, nataka nikupe na maelekezo kabisa. Kile ambacho umeamini umekipokea, ngoja nianze kukupa ni 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Mungu anaanza kukupa maelekezo. Nielewe ninachokiongea katika jina la Yesu. Usingizi usiuchukulie hivyo hivyo. Ndio maana tunakamata na roho za malipizi katika jina la Yesu. Kwa sababu unajua kuzimu imetikiswa. Kiona watu shimoni yatikiswa. Yes. Yes. Sasa hao wafalme ni mapepo. Leo lazima wapige magoti, maana kuzimu imetikiswa katika jina la Yesu. Lazima kuzimu wasalende. Kamuulize Dagoni. Sanduku la agano liko pale. Dagoni wakajua ndio kwamba ataweza. Haleluya. Lakini Dagoni alipiga magoti na miguu ikakatika mbele ya sanduku la Bwana, sanduku la agano, maana alikuwemo Jehova aliye hai. Kuzimu ikitikiswa lazima ipige magoti. Neno la Mungu linasema akakirimiwa jina lipitalo, kwa hilo jina kila ulimi na kila goti litasema Jehova ni wewe, katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tu hata mchana huu lazima kuzimu ikiri kwamba kwa haya lazima tumekubali, kwa sababu ni mambo ambayo shetani mimi nilikuwaga nayatumia sana, lakini leo kuna watu wachache Mlima Sinai wamepata ujumbe huu, lazima kusaluti katika jina la Yesu. Maana kila alichokupandia usingizini leo tunakinyofoa, na sio tunakinyofoa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hatukinyofoi kabla ya kumtandika. Lazima tumtandike, lazima tumharibu, lazima vita ipiganwe, lazima vita ipiganwe, ili akiondoka ndipo ambapo tunaanza kuchomoa, kwa sababu ukichomoa kabla hujampiga atakurudishia. Si Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Hivi ambavyo nakwambia ndivyo ambavyo inakuwa. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la nani? Aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Biblia inasemaje? Tunaendelea. Mstari wa 12. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Hapa nilikuwa napataka 15. Biblia inasema naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto. Imeandikwa mama, sijaongeza wala sijaongeza. Sijaongeza wala sijapunguza. Naye Sulemani akaamka, tena ameweka alama ya nini? Ya mshangao. Yaani yote haya yanaendelea, baadaye anaamka. Hivi si nimeota kama nilikuwa napewa hekima? Si Bwana Yesu asifiwe. Si nimeota kama vile nilikuwa napewa fahali? Haioni? Si nimeota nilikuwa napewa mali nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu, haleluya, utayaelewa. Endelea, mstari unasemaje? Sulemani kwa kujua nguvu ya usingizi hakukaa, alienda akatoa sadaka ya shukrani. Haleluya. Hujaelewa bado, ngoja nikumalizie 15. Si Biblia tunayo. Biblia inasema naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu, akasimama mbele. Thank you Jesus. Akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana. Good. Akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akafanyia karamu watumishi wake wote. Ni neno gumu sana kunielewa my dear. Eti mtu anaota alafu anakuja kutoa sadaka. Sulemani aliamini kabisa hii ndani ya usingizi ni kweli Mungu amefanya, akaamua kulithibitisha kabla shetani hajalinyakua tena. Wapendwa, wangapi mnaota mpaka mambo yatokee? Sulemani alimtangulia nani? Maana yake aliweka muhuri. Ukishatoa sadaka umeweka muhuri kwamba Baba nimepokea. Ndio maana ushangae mtu sadaka madhabahuni hajaleta upumbavu. Neno likitoka napokea, maana yake imefungwa hiyo katika imetoka. Inasema imeisha. Kwa hiyo labda Nikwambie kingine, usione hapa sasa wale wanajipendekeza, hawajipendekezi, ndivyo ambavyo wanatoka toka katika jina la Yesu. Nguvu ya sadaka, neno tit for tat ta, neno linapandwa, kamanda ameondoka nalo katika jina la Yesu. Usichokuwa unakijua ni hiki. Sulemani anaambiwa maneno na Mungu kwenye nini? Pale pale anabeba sadaka, funga muhuri, neno likaondoka. Ukishuka chini, siku hiyo hiyo asubuhi wakaja makahaba mangapi? Kila mtu mtoto ni, tutasoma baadaye nikiingia kwenye habari za shetani. Lakini Sulemani aliomba si hekima. Siku hiyo hiyo hekima ya Sulemani ilifanya kazi. Hekima Sulemani aliweza kuwahukumu watu kutumia nini? Hekima aliyoota usingizini, na baada ya kukandamiza na sadaka ya shukrani, kitu kikaenda, imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu?
Umezidiwa. Wapendwa, huwa mumuulizi Mungu. Ukiamka unaumwa, kitu cha kwanza unakimbia wapi? Usikimbilie hospitali, anza kung'oa mapando ya ugonjwa, maana huo ugonjwa umepandwa ukiwa usingizini. Hilo ni pepo la magonjwa. Shetani amefanya operation usiku, akaingiza magonjwa, akatoa afya njema, akaweka magonjwa. Haleluya! Na ndio maana ukienda hospitali, nini mashahidi, kuna magonjwa mengine atakwambia tumepima vipimo vyote. Huo ni ugonjwa wa kiroho katika ulimwengu wa giza. Unaharibu fedha yako, na wakati mwingine shetani anataka hiyo fedha yako. Utaambiwa pima ultrasound 40,000, pima sijui scan sijui vitu gani 300,000. Ukitoka hapo, shoga yangu, ulikuwa una mpango wa kufungua biashara, hata bia hamna. Maana yake hajapanda magonjwa tu, amepanda na roho ya umasikini, kwa sababu mtaji shetani ameshauona. Akishaiona 300,000, shetani lazima, unaongea na mtu katika jina la Yesu. Shetani akishaiona 500,000 mezani, lazima atatafuta la kutafuta tu. Wakati Roho Mtakatifu anakushuhudia kupitia kinywa changu, anza kuangalia. Mara nyingi matatizo yanakuja unapokamata fedha. Akishaiona fedha hii hapa, analianzisha. Ulichokuwa umekikusudia haukifanyi. Anakuacha mchana unajitapa nayo. Kila saa unafungua wallet, kila saa unaangalia M-Pesa, kila saa unauza salio M-Pesa. Ngoja nithibitishe, wameshanichukulia watu wa M-Pesa hao. Kila saa au unaambiwa 800,000 ipo, unaambiwa 500,000. My dear, unapolala kashangaa tu, katoto kamechemka, mtoto amechemka nini? Bila hata kujua huo ugonjwa ni pando. Wakati ulipolala, shetani kaiangalia 500,000, amechukua ugonjwa akaenda akauweka kwa mwanao. Kinachowindwa ni ile 500,000. Amka, simama katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuamka sasa usingizini. Kama kitabu cha Warumi kule tutasoma kule kwamba muda wa kulala umeisha, ni muda wa wokovu, ni muda wa kuamka, ni muda wa kuvaa silaha katika nuru. Muda wa usingizi wa kipepo umeisha. Lazima tutoke sasa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe ukiamka asubuhi, hata uombei pepo la ugonjwa, unabeba mtoto unapeleka wapi? Wamama na Tania. Wangapi mnaleta mkaambiwa ni ugonjwa? Na ilikuwa ni saa ngapi? Lazima ameumwa usiku. Maana yake ulipolala shetani kapanda. Ndio maana watu makamanda kama sisi. Eti mimi niseme mdhaifu, ni mtoto wa shetani? Ukiwa mtoto wa kamanda wewe nani? Mtoto wa nyoka anaitwa nani? Hata kama ni karau anaitwa nani? Yai la nyoka inaitwa yai la nani? La kunguni, la mende, ni la nyoka tu. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa kamanda ni kamanda. Mtoto wa Yesu ni Yesu. Simba kabila la Yuda. Haiya. Ndio. Ukiwa makamanda kama sisi, baba mkwe pale, nenda nyumbani hata panado haipo. Njoo nyumbani kwangu hata panado haipo. Tashangaa kule mtu kachemka kachemka baba, tasikia shetani ameshindwa. Tena ukitaka shetani akuachie haraka, mdharau. Wakati mtoto amechemka, baba anakuambia vuta shuka pepo, achia mtoto wangu kwa jina la Yesu. Tumepewa usiku kwa ajili ya kulala tuseme na Mungu, sio kwa ajili ya kusema na magonjwa mapando ya kipepo. Nakwambia dakika mbili haziishi. Baba anasema nenda baba yuko gururu, mtoto Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho nachokiongea. Si Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yanayotokea usiku ni mapando. Usikurupuke tu ukachukua ukaanza kupeleka hospitalini, sio kweli. Kuna kitu hapo kinawindwa tu. Wangapi wanaweza kunielewa katika jina la Yesu? Wangapi wanaweza kunielewa katika jina la Yesu? Mapando ya ulevi yako hivi. Shetani akupi hamu ya pombe kama huna hela. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata hukumu. Kuna mtu mmoja anacheka, anajua kwa nini anacheka. Anakwambia mpaka akipata hela mpaka huwa anaoga na nini? Yaani mpaka na nyingine anaoga. Lakini akiwa hana hela ndoa ni nzuri. Wataelewana, ikifika yaani mwanamke huwa hataki tarehe 28 ifike. Maana 28 ikifika ni nini? Kwake hafurahii mshahara wa mume wake. Ila anabidi andae sabuni za kutosha kufua mashuka pamoja na suruali za mume wake. Maana huwa anakunywa, anaoga, nyingine anapeleka, yaani anapotaka mwenyewe. Kwa nini? Alipandiwa pepo la ulevi akiwa wapi? Usingizini. Leo tunadili na usingizi tu. Ndio maana hata sadaka zetu taziombea hapa. Wachawi kabla hawajaja kupanda mapando wanatoaga sadaka. Na sio sadaka tu. Waulize waliokuwa kwa kuzimu, huwa wanafunga siku ngapi? Wanafunga siku 3, wanatoa na sadaka. Kisha usiku wanakuja, wanapanda mapepo ya ulevi, wanapanda mapepo ya uongo, wanapanda mapepo ya uzinzi, mafarakano, hasira na yote, na magonjwa na yote unayoyajua na usiyoyajua. Akiwa usingizini, mtu anakuambia nimeota na kunywa. Mwache baada ya wiki hizi. Mbona huyo akuaga hivi? Ndio imeshatoka hiyo. Kwa sababu wakati anaota aliletewa ile chupa ikachanganywa na dawa ndani, si ndio? Akaja akaiweka. Kwa hiyo akiamka imeshakaa kwenye nini? Ile tamaa alikuwa anayo inaenda kwenye nini? Kila akikaa anajisikia kwa nini? Alafu anakuwa ameconnect na fedha. Kwa hiyo ukiona hii hapa 10,000 unaanza Bwana Yesu asifiwe. Wanangu hapa wamenipa sana. Hapa zitatoka ngapi? Hapa zitakuwa 2 au zitakuwa 7. Uongo kweli? Hata kama watoto hawana nini? Hilo ni pepo limeingia kwa njia nini? Usingizi jamani. Huwezi kunyweshwa kama ukiwa haujalala. Waulize watu wengi wanaopitia hayo maisha. Waulize wazinzi, watakwambia nimewahi kuota na zini. Uongo kweli? Ila aliota akasahau. Wakati anaota na zini ndivyo alivyokuwa anapandikizwa pepo la nini? La uzinzi. Maisha yake yote ni uzinzi. Leo toka katika jina la Yesu. Hata kama sio wewe ni mke wako, hata kama wewe mke uko baba ni mzinzi, muombee atoke kwa jina la Yesu. Leo tunaharibu hizo ndoto. Pombe tunatapisha kila kilichonyweshwa usiku wa manane usingizini, roho ya ukahaba, majini mahaba yote nayaita hapa kwa jina la Yesu. Yako ndani ya miili yenu, yamepandwa, chomoka katika jina la Yesu. Maana mmevalisha watu pete, wanaume wa kimwili, wanaume ambao Mungu amewaumba wanashindwa kumchumbia yule binti kwa sababu wewe pepo Abubakar Jabari baba umekaa ndani ya mtu huyo, umepandwa alipokuwa amelala. Leo tunakuvaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wamezaa watoto kwa siku moja. Biblia inasema mstari wa 22, yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako. Na niko mstari wa ngapi jamaa? Hapana, 20. Akaondoka kati, yes, na mtoto wa mwanamke huyo akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe Katika jina la Yesu. Hata kama hujajua umeota nini leo, hata kama haujauzi chochote, shetani amekusaulisha. Nakwambia wewe tapika tu, wewe toa tu, wewe piga tu, chomoa, gonga, kwa sababu ni vitu vya rohoni na sisi tunaenda rohoni. Biblia inasema japokuwa tunaenenda kimwili, silaha zetu sio juu ya nini? Damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuja kimwili, alikuja kiroho. Utampigaje kimwili? Kaja kupitia usingizi, ndoto. Na sisi leo kwenye ibada hii tunaenda kimwili tukiwa na silaha katika yeye atupaye ushindi na nguvu katika jina la Yesu. Na tunashinda leo na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mstari wa ngapi? Akatoa mtoto akamweka kifuani pake, anasema na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Sikiliza, alipoondoka asubuhi, nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe ameweka alama ya mshangao, kumbe amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu nisaidie watu wanielewe. Roho Mtakatifu wasikilize, wasikilizishe sauti jamani, waelewe. Alipoamka akakuta mwanawe nini? Ndio maana unaamka asubuhi unakuta nini? Unakuta magonjwa. Unaamka asubuhi unaambiwa kazi haipo. Unaamka asubuhi mchumba anakuambia mimi sikuhitaji. Oh my dear, kamata hii kitu leo. Huyu mama akubali upuuzi, huu upuuzi huu. Nimelala na mtoto mzima, kwa nini nipewe maiti? Sijazaa maiti, sijazaa mapooza, sijamzalia shetani. Sikiliza alichokifanya ndani ya usingizi, my dear, unabadilishiwa. Ila wewe ambaye sio mwombaji utasema mchungaji, nimefukuzwa kazi, basi kazi ya Mungu haina makosa. Shindwa. Kazi ya Mungu haina makosa wapi? Biblia inasemaje? Asiyefanya kazi asile. Kama haina makosa, basi na Biblia sio makosa kula usile. Kwa sababu watu wananiambia mnataka kuniambia kazi ya Mungu haina makosa. Umefukuzwa kazi unalala. Sio kweli. Pambana. Kwa sababu kuna vitu shetani ameviweka. Wakati ulilala Mungu alikupa kazi. Kwa nini wakati ulale shetani atoe kazi aweke makosa? Huyu mtu Mungu alimpa mtoto. Leo anataka kumbadilishia, inasemaje? Akasema hata asubuhi nilipomtazama sana. Hey, ngoja niendelee tena. Mtoto wangu kumbe amekufa. Wameweka nukta maje. Biblia mnasema tumeweka nukta, tunaendelea. Tena wameanza na hichi kubwa. Inasema alipoona amekufa kwenye muda wa alfajiri fajiri ile, kwenye saa 10:10 hivi, akasema isiwe shida, naona sijamuona vizuri. Ndio maana Warumi inakwambia ni muda wa kuamka, maana usiku umeendelea, asubuhi imekaribia. Ni muda wa kutoka kwenye usingizi wa mateso, usingizi wa kipepo, tunaingia kwenye kuvaa silaha zote za nuru ili kuhakikisha tunamshinda shetani katikati ya usingizi katika jina la Yesu. Anasema hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Nampenda sana. Mpigie makofi kwa niaba yangu huyu mama. Huyu mama mpigie makofi. Sijaeleweka, mpigie makofi huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Alipomtazama sana akagundua huyu mtoto si. Mme kaamka kanuna sana, na wewe unanuna sana, umekwisha. Yule mama alimtazama mume wake, huyu mume tunalala tunapendana, huyu mume tunatakiwa tuamke asubuhi tuende sehemu fulani, huyu mume anatakiwa aende kazini anaache nacheka, mbona amekasirika? Sema huyu si mume wangu, huyu si wa kwangu, hili sio pando la Jehova, hili ni pando la shetani limepandwa. Si Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema alipomtazama sana akasema huyu mwanangu si wa kwangu wa kumzaa. Sio tu kwamba alisema msiba, Maana yake alipolala kuna pando liliingizwa pale. Nimeamka mimi, nimeenda, nimelala mimi, niko na kazi. Nimeamka asubuhi naambiwa no kazi. No. Hapana. Lazima nijiulize. Si wakati wananielewa. Na mengine sitaongezea.